Kassim, mimi ni Miss Intercontinental Tanzania and mimi ndo wa mwisho kwenda kuwakilisha nchi yangu Egypt kwenye jiji linaitwa Hurghada. Shindano langu linaanza tarehe 14 mpaka tarehe 30. Kuna mambo ya kuvote and all that, so I'm asking Watanzania wenzangu mni support kama tulivyo support warembo wenzangu, lakini pia taarifa zote kuhusu shindano langu litakuwa linapostiwa kwenye page yetu ya Miss Grand Tanzania 2025. So mkisearch Instagram mtaipata, lakini pia on my page I'll be posting everything and every day.
Sawa, waelezee Watanzania unachokwenda kukifanya ukiwa unabeba bendera ya Tanzania na ratiba itakapokuwa kiujumla mashindano.
Okay, so kama inavyotambulika kwenye mashindano yetu ya Miss Grand ilitoa washindi saba na mimi ni kati ya wale washindi saba. Na pia ni the first ever Miss Intercontinental from Tanzania. Ili shindano lina miaka, huu ni mwaka wa 53, lakini Tanzania haijawahi kushiriki. Kwa mimi ni mshiriki wa kwanza kutoka Tanzania kwenda kushiriki Miss Intercontinental, ambayo shindano lake linahusu the power of beauty. So kama nilivyosema, linaanza tarehe 14 mpaka tarehe 30 na kutakuwa kuna nchi nyingi sana from different parts of the world. So I'm really asking Tanzanians to support me as much as you can. Nipigie kura and everything, as I said, will be posted on kwenye page ya Miss Grand, lakini kwenye page yangu na page ya Miss Intercontinental.
Unapozungumzia Miss Continental inahusisha mabara na umesema nchi nyingi zitakuwepo hapo.
Yes.
Kwa namna gani umejiandaa kuitangaza Tanzania kupitia utalii lakini pia ulimbwende?
So warembo wenzangu waliopita, I have learned so much from them. Kwa nimeona pale walipofanya vizuri na pale ambapo labda mimi nilikuwa sijui, nimejirekebisha kwa uwezo wangu, and my management, madam wangu, Madam Nazi, ameniandaa vizuri. So I'm going to give it my all because this is actually the first time and I'm the last. So I'm going to give it my all because it's something that I really wanted to do. It's a dream come true. So I'm going to give it my all. I'm going to do anything and everything I can kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata sifa nzuri.
Unaweza kutumegea unachoenda kukifanya ama ni siri kwa sababu ya mashindano?
I like surprises, so I really want you guys to have the thirst to watch. So yeah, it's gonna be more than surprises.
Mimi swali langu, mbali na kura ambazo naomba kwa Tanzania, kuna kitu kingine ambacho kinamsaidia zaidi Miss huko ambapo naenda, mbali na kura, kwa sababu nyingine ambazo zinamsaidia mtu kushinda?
Yes. Yes, unajua mfano kama shindano kama Miss Intercontinental pia wakiona kwamba mtu fulani kutoka nchi fulani, nchi yake inamsupport sana, iko very active and stuff like that, nao wanakuwa na kiu ya kujua ni why is this person being supported so much. Kwa nao wanakuwa they put attention to you. Yeah.
Sawa, pengine kuvoti itaanza lini pengine?
Kuvote watapost I think leo usiku. Kila kitu mtaona kwenye page ya Miss Grand Tanzania, wataonyesha pale namna ya kuvote. Kuna link itapostiwa kwenye bio, kwenye hiyo link utashuka chini umtafuta mshiriki wa nchi yako, and kuna maelekezo pale on how to vote for your person, of which easy votes zinasaidia a person kuingia direct top 7 ya all continents. So it's a very good thing, it's a very good step for our country. Yeah.
Kwenye mashindano kunakuwa kuna joto ama pressure kwenye mashindano. How confident you are kwenye kwamba unakwenda kufikia malengo ambayo umejiwekea?
Honestly, I don't really get that nervous because, as I told you, I've seen my friends, they've gone there, they've done so much, I've learned a lot from them. Ingekuwa labda sijaona chochote au sijapata like support from the organization hapo sawa, lakini honestly, I'm not really nervous. I'm just very, very excited because I was really waiting for this day and it's something that I've always wanted to do. So I'm very happy. I'm very excited, not really nervous, and I just can't wait to fly.